Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa na hii ni sehemu ya kampeni ya kuhakikisha kwamba Dodoma tunaunga mkono jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha tunaenda katika matumizi ya nishati safi ambayo haitakuwa na athari kwa mazingira na afya za binadamu. Kwa hiyo leo ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo yale ya Mheshimiwa Rais, na sisi kama Dodoma tumeona tulikumbuka hili kundi kubwa, kundi maalum la babalishe na mamalishe ambao ndo watumiaji wakubwa sana wa nishati ya kutumia kuni pamoja na mkaa ambayo ina athari kubwa sana. Kwa hiyo tukianza nao wakielewa vizuri, naamini kabisa wataendelea na matumizi haya na itasaidia sana kupunguza athari kwenye mazingira na afya za binadamu.
Mpango mkakati wa serikali ya awamu ya sita mpaka kufikia 2030, 80% ya Watanzania wote wanatumia nishati ambayo ni safi. Kupitia kundi hili tumefikia baba lishe na mama lishe kwa ukubwa gani hasa katika jimbo hili la Dodoma mjini?
Leo tumeanza na babalishe na mamalishe 500 walioko ndani ya jimbo la Dodoma mjini, kwa maana ya kila kata imepata uwakilishi, na lengo kubwa hapa ni kuanza kupeleka elimu katika kila eneo. Badala tu tungetoa hapa mjini katikati ambako kuna mamalishe na babalishe wengi, tuliamua kufanya mgawanyo huo ili tufike katika kila eneo, watu waanze kuona matumizi sahihi ya majiko haya na baadaye waanze kuyatumia na kuacha kutumia mkaa na kuni. Kwa kutoa katika kata tofauti tofauti, maana yake pia ilikuwa ni kupeleka ujumbe na iwe sehemu pia ya elimu na watu wajifunze kuanza matumizi mapya ya nishati safi.
Tunazo nishati nyingine ukitoa gesi ambazo ni safi na salama kwa afya ya binadamu. Kuna mpango mkakati wowote wa nishati hizi kuweza kutumika kuwa mbadala wa kuni pamoja na mkaa?
Sisi tulishakubaliana kupitia zile fedha za mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, tutumie pia fursa hiyo kwa ajili ya kuwawezesha vikundi vikubwa na vingi vya wafanyabiashara ambao wana matumizi ya nishati ili waingie katika utaratibu wa nishati safi, na sio kwenye gesi tu, lakini pia na matumizi ya nishati safi zingine. Kwa hiyo ndio mkakati wetu na tutaendelea kuutekeleza ili mwisho wa siku tuwe tumelifikia kundi kubwa zaidi kuliko ambavyo tumefanya hivi leo katika kundi la watu wachache ya majiko haya ya gesi.
Tunavyoona Mheshimiwa Mbunge umefanya jitihada kupatikana majiko haya ya gesi. Sisi kwenye serikali tunaunga mkono jambo hili, tunakupongeza kwa dhati na tunakuombea kila la heri, na Mwenyezi Mungu akujalie kwa jinsi ambavyo unajitoa, basi pia na wao pia wajitoe muda ukifika kwa ajili yako na kwa ajili ya chama chako. Si niongeze sauti kidogo. Yaani Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa jinsi ambavyo unajitoa kwa ajili ya watu hawa, na ule muda ukifoka wenyewe pia wajitoe zaidi kwa ajili yako na kwa ajili ya chama chako kilichokuweka madarakani.
Suzana Muhilu, natoka kata ya Mtumba, niko Vikonje, panaitwa Mtumba site. Mimi ni mama lishe, nipo maeneo ya pale site. Huu mtungi unaweza kwenda kunibadilishia maisha, yani kwa mfano uharibifu wa mazingira, kwa sababu natumia mkaa kwa taratibu. Kwa mara moja hauwezi kunisaidia moja kwa moja, lakini utanipunguzia. Nitaanza kupunguza taratibu taratibu matumizi ya mkaa. Na baadaye tena nitakapoona kwamba unazidi kunifanikisha, nitaendelea kununua na gesi nyingine nyingine ili nifute kabisa matumizi ya mkaa.
Kwanza kabisa mimi kama diwani wa kata ya Ihumwa nimshukuru sana sana Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zake anazozifanya kuhakikisha kwamba anatupunguzia adha hasa kwa mama ntilie wetu na babalishe wetu kuwa na majiko ya gesi, kwani kuwa na majiko ya gesi yanawarahisishia sana shughuli zao za kiuchumi za kila siku. Lakini nimshukuru pia kwa sababu anatusaidia namna ya kuweza kuokoa mazingira yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii mimi kama diwani wa kata ya Ihumwa kumshukuru sana yeye, lakini pia wenzetu wa gesi Oryx tuwashukuru sana. Bila mahusiano yao na mheshimiwa mbunge tusingeweza kufanikiwa, lakini kwa mahusiano yao mazuri na mheshimiwa wetu mbunge ametufanikisha jambo hili.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kujalia siku ya leo tumeweza kufika katika maeneo ya Nyerere Square kwa ajili ya kupokea majiko ya gesi kwa ufadhili wa Oryx Energy pamoja na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Dodoma Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde.
Haya, baada ya Mtumba, Hombolo Bwawani. Anaendelea. Tunakuja huku kwenye mikanda, kata tu iliyo huku ndio inakuja huku. Hombolo Bwawani, naomba mje kwenye kanda ile hapa kulia kwangu, mtakuta timu iko pale tayari kwa kuwakabidhi.
Kwa kipekee ninashukuru kwa kata yangu ya Makole nimeweza kupatiwa majiko 10 kwa ajili ya wajasiriamali, kina baba na kina mama.
Hombolo Bwawani watafuatiwa na Kimanga.
Ujio wa majiko haya kwa wananchi wetu wa kata ya Makole Itasaidia kwa kwanza kabisa kwa ajili ya swala zima la kiuchumi, lakini vile vile kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Tunajua kabisa Afrika kwamba kina baba lishe na kina mama lishe wanahangaika katika masuala mazima ya utumiaji wa nishati ambayo sio mbadala, wanatumia gesi na wanatumia kuni pamoja na mkaa. Kwa hiyo upatikanaji wa majiko haya utaenda kuondosha utumiaji wa mkaa pamoja na kuni, lakini vile vile wataweza kufanya kazi zao kwa haraka na kuweza kuhudumia wananchi wale kwa haraka zaidi.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.